Tume ya kupambana na ufisadi sasa inasema inachunguza madai ya ufujaji wa fedha katika kaunti ya Kirinyaga siku moja tu baada ya mswada wa kumwondoa gavana Anne Waiguru kupitishwa na waakilishi wadi. Haya yanajiri huku spika wa seneti Kenneth Lusaka akithibitisha kuwa amepokea uamuzi wa bunge la kaunti ya Kirinyaga na kwamba kamati inayopanga kalenda ya bunge la seneti itakutana kesho kutathmini mikakati ya kujadiliwa kwa hoja hiyo.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi eneo la Kati, Charles Rasungu, uchunguzi kuhusiana na visa vya ufujaji wa fedha katika kaunti ya Kirinyaga inatokana na madai yaliyokuwepo katika mswada wa kumtimua gavana Anne Waiguru uliowasilishwa na kupitishwa katika bunge la kaunti hiyo. Rasungu akisema maafisa 38 wa kaunti wanatarajiwa kuandikisha taarifa kuhusiana na madai hayo.
So I can't say with certainty we are going to invite the governor. When the time comes to invite the governor, if it's necessary, we will invite and it will be known. But from now I can't preempt because we have not invited the governor for any question as of now.
Haya yanajiri huku seneti ikipokea rasmi mswada wa kumng'atua gavana Waiguru uliopitishwa na bunge la kaunti ya Kirinyaga.
I have called for a special House Business Committee tomorrow at 2:30. That is the committee that will decide on the type of motions that will be presented to the entire House on Tuesday when we sit.
Mkutano wa kamati hiyo ukitarajiwa kutoa mwelekeo wa iwapo kamati ya maseneta 11 itasikiza malalamishi dhidi ya Waiguru na kuwasilisha ripoti bungeni baada ya siku 10 au mswada utawasilishwa katika bunge nzima la seneti katika kikao wiki ijayo na kujadili hatma ya gavana Waiguru.
Sisi tumefanya kazi yetu kama MCAs. Akikuja kuhariria State House, akikuja kulia hapa Senate, angalieni zile evidences tumeleta hapa, na kama mtu amekula pesa ya wananchi kupatia watu pesa ya basari anapatia kampuni, wacheni afukuzwe, kwa sababu sisi kama wananchi wa Kirinyaga tunasema tumechoka.
Kupitishwa kwa mswada huo kukizua mjadala mitandaoni, huku wanaomuunga mkono Waiguru kama vile waziri wa jinsia Margaret Kobia, gavana Charity Ngilu na mbunge Gladys Wanga wakikashifu hatua ya kumtimua, wakidai inalenga wanawake uongozini, huku seneta Susan Kihika na rais wa chama cha mawakili Nelson Havi wakiwa na maoni tofauti. Gavana Waiguru ameelekea mahakamani kutaka uamuzi wa jana kubatilishwa. Pia anataka kikao cha bunge la kaunti kilichofanyika jana kutupiliwa mbali, akisema wawakilishi wadi walikiuka maagizo ya mahakama iliyotolewa tarehe 7 mwezi wa 4. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.